Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, leo nazungumzia ndoto ya kuzaa, kuota unazaa usingizini, yani tunasema wiladat fil manami, kuota kuzaa usingizini. Lakini kabla sijaendelea na njozi ya kuzaa usingizini, ni kuombe wewe unaitazama hapo hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze mara moja maandishi hayo, kisha itakuja pia alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo inakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wa channel yetu hii pendwa, na mazuri yote tuendelee kuyapata hapa hapa biidhnillahi subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema nianze na nukta ya kwanza, wiladat fil manami, kuota kuzaa usingizini. Mtu anapolala kisha akaota kuwa amezaa mtoto wa kike hali ya kuwa huna mimba yoyote ile, basi njozi inakujulisha ya haya yafuatayo kwamba utapata faraja baada ya dhiki. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kazaa mtoto wa kiume hali ya kuwa huna mimba, mtu mjamzito anapolala kisha akaota kuwa kajifungua mtoto wa kike, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba utazaa mtoto wa kiume. Ama nukta ya nne ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajifungua mtoto wa kiume, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utazaa mtoto wa kike. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema wiladat fil manami, mtu mgonjwa anapolala kisha akaota kuwa mama yake kamzaa tena kwa mara nyingine, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba ajali ya mgonjwa imewadia. Nukta ya sita ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema wilada fil manami, tunasema mtu anapolala, mtu rofa anapolala kisha akaota kuwa kazaliwa upya, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata mtu atakayekulisha, atakupa, utapata, tunasema na utapata wa kukusimamia katika maisha yako. Ama nukta ya saba ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema wilada fil manami, kwamba mtu tajiri anapolala kisha akaota kuwa kazaliwa upya, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utashindwa kuulinda na kuhifadhi utajiri wako. Ama nukta ya nane ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema wilada fil manami, kwamba mtu anapolala, mtu mfalme au raisi, mtu mfalme au raisi au mume anapolala kisha akaota kuwa mkewe kazaa mtoto wa kiume hali ya kuwa huyo mke si mjamzito, basi njozi inamjulisha kuwa utapata mali ya hazina. Lakini pia nukta ya tisa ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema mtu anapolala, mtu mwanamume anapolala kisha akaota kuwa kazaa mtoto wa kiume, yani ni mwanamume huyu lakini anaota amezaa mtoto wa kiume, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa mwanamume huyo ataugua maradhi mazito. Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema wiladat fil manami, mtu anapolala kisha akaota akamuona mfanyakazi wake anazaa. Mtu mwanamume anapolala kisha akamuona mfanyakazi wake anazaa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utapata faraja kutokana na shida na utaepukana na mke aliye muovu. Ama nukta ya 11 ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema wilada fil manami.
Mtu mwanamke anapolala kisha akaota kuwa kajifungua kupitia mdomoni mwake, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba muda wa ajali ya mwanamke huyo imekaribia. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota kuzaa usingizini, tunasema wilada fil manami. Mtu mwanamke anapolala kisha akaota kuwa kazaa mtoto wa kiume, basi njozi inamjulisha kuwa mwisho wa matatizo yako utapata faraja na bishara na furaha na utaondokewa na kila mazito. Nukta ya 13 ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, yani wilada fil manami, kwamba mtu mwanamke anapolala kisha akaota kuwa mfanyakazi wake kajifungua, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Kumbuka ile ni mtu mwanamume akiota mfanyakazi wake kajifungua. Sasa hapa ni mtu mwanamke kaota mfanyakazi wake kajifungua. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba utapata utukufu, utapata kipato, utapata wepesi baada ya uzito, utaruzukiwa riziki nyingi yenye baraka. Nukta ya 14 ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema wilada fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anazaa, lakini muotaji katika hali ya kawaida ni rofa kweli kweli, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: unabashiriwa utajiri mkubwa sana maishani mwako. Ama nukta ya 15 ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anazaa, lakini muotaji katika hali ya kawaida ni tajiri kweli kweli, basi njozi inamjulisha haya yafuatayo kwamba utaingia matatani na utakumbana na shida na mitihani. Ama nukta ya 16 ya njozi ya kuota kuzaa usingizini, tunasema wilada fil manami, kwamba mtu mwanamume ambaye hajaoa anapolala kisha akaota kuwa anazaa, basi njozi inamjulisha kuwa utaoa haraka sana. Nukta ya 17 ambayo ni nukta yangu ya mwisho kwa siku ya leo ya ndoto ya kuzaa, tunasema wiladat fil manami, ya kwamba mtu mwanamke anapolala kisha akaota kuwa amezaa na ananyonyesha, basi njozi hiyo inamjulisha kuwa wewe ni mke wa jini na umezaa na jini na unanyonyesha mtoto wa jini, au pia wewe ni mke wa wachawi na umezaa na wachawi na unanyonyesha mtoto wa kichawi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde. Ikhwani, ndugu zangu, hapa niishie katika nukta hii ya kumi na ngapi hiyo ya njozi ya kuota kuzaa. Lakini kabla sijakuaga, nipende kuambia njozi yako ndiyo maisha yako, inakuelezea maisha halisi yako, maisha mazima yako, wakati uliopita wa maisha yako, wakati wa sasa wa maisha yako na wakati ujao wa maisha yako. Lakini pia kumbuka, njozi yako ni bishara yako, kwa sababu njozi inakuja kukupa bishara ya yale mambo yaliyokuwa mazuri unayotarajia kuja kuyapata au uliyokwisha kuyapata au kwa sasa ndiyo yale mazuri unayo. Lakini pia njozi yako ni nidhari kwako, inakuja kukunadhiria, yani kukuhofishia yale matatizo ambayo yangeweza kukupata katika maisha yako, au yalikupata wakati wa uliopita, au matatizo ulionayo sasa hivi, au matatizo yatakayokuja baadaye. Kwa hivyo tunasema njozi yako ni maisha yako mazima. Usikubali kuidharau njozi yako, usikubali kuitelekeza njozi yako, usikubali kuidharau kabisa njozi yako. Utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, nipende kuambia pia hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze tu maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kupata mazuri katika channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kusema dumtum fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.